Wapendwa, karibuni tutafakari pamoja neno hili la Mungu linalotuongoza katika sehemu hii ya kwanza ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Tupo mbele ya Yesu wa Ekaristi asubuhi hii tukimshukuru kwa mengi anayotujalia na aliyotujalia katika maisha yetu. Na pia tunamuomba baraka zilizo nyingi kutoka kwake kwenye maisha yetu. Na tatu, tunamuomba toba na msamaha kwa yale ambayo tumeyakosea kama binadamu. Mimi sina mashaka kabisa, Yesu yuko hapa, ananihitaji mimi na wewe niende kwake nimweleze yale yaliyoko ndani ya moyo wangu. Katika hili somo, hii aya inanigusa juu ya imani. Imani yangu mimi kama Mkristo mbatizwa. Baada ya kubatizwa, sote tuliunganishwa na Kristo kwa imani ya Yesu. Na baada ya hapo tulianza kuirithi hiyo imani kwa sakramenti mbalimbali. Sasa mimi nitajuaje kwamba nina imani kwa Yesu, ambaye Yesu ndiyo imani yenyewe? Mimi ambaye nimesharithishwa hiyo imani kwa Yesu, nitajuaje nina imani kwa Yesu? Hapa mitume sio kwamba hawakuwa na imani, walikuwa na imani, lakini tunasikia anasema Bwana utuongezee imani. Ina maana walikuwa nayo, ilianza kufifia, na ndio waliona kabisa kwamba imani yetu imeanza kufifia, wanamuomba Yesu dhahiri, utuongezee imani. Na Yesu, kwa sababu imani Yesu akishakupa ni ya kwako, ni wewe sasa kuendelea kuipaliza. Mimi naamini hawa mitume walipokuwa wanaomba Bwana waongezee imani, walishindwa kutambua kwamba Yesu akishakupa imani amekupa vyote kwa ukamilifu wote. Mungu hampi mtu kitu nusunusu, anakupa kwa ukamilifu wote. Na ndio sababu Yesu hawaambii sasa nawaongezea imani, ila Yesu anawaambia kama mngekuwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, mngeweza kuuambia mti huu wa mkuyu ng'ooka, nao ungewatii. Tunapozungumzia chembe ya haradali, ni zile punje ndogo kabisa. Kwa wale ambao wameshaona ulezi, ndiyo chembe hiyo ya haradali ndogo kabisa. Sasa wangekuwa na imani kama hiyo, wangeweza kuamuru mkuyu. Mkuyu kwa wale walioko maeneo ya jangwani ni ile mibuyu mikubwa. Kumbe na sisi wapendwa, tunapokuwa mbele ya Yesu wa Ekaristi na tunapotembea kwa sinodi hii ambayo inatutaka tuanze upya wa imani. Kwenye ile kauli mbiu ya sinodi inasema katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Hapo mimi hicho kipengele nakipenda sana, kwa sababu kumbe ni katika Kristo, sio katika kitu kingine. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Mimi huwa natafakari hapo, najiuliza, je, mimi mwenyewe katika Kristo nimeshasikiliza na kufanya yote upya? Lakini ninachojua hata wale mitume walioajiriwa, aliyeajiriwa saa 12 asubuhi, aliyeajiriwa saa 3 asubuhi, saa 6 na saa 9 jioni na hata saa 12, wote walipewa dinari moja. Siku hii ya leo ni siku ya mimi na wewe kuangalia tena imani yangu iko wapi. Kama kuna mahali imani yako niliiweka ikawa na sehemu mbili, basi leo ni siku ya kumwambia Yesu, naomba ile imani niliyoipoteza niianze tena upya. Hujachelewa. Hilo mimi naamini kabisa mbele ya Yesu. Hata kama ulitangatanga ukatoka kwenye imani ya kanisa Katoliki, ukaenda ukaombewa huko na huko, basi ukaona kwamba Yesu hawezi, au ukaona kwamba kwa Yesu kunachelewesha, basi ni vizuri leo kumwambia Yesu, naomba ile imani yangu irudi upya. Ni wewe mwenyewe. Na mimi niwaambie wapendwa wa Kristo, mbele ya Yesu wa Ekaristi, bila kujihurumia na bila kujionea huruma kwa namna yoyote, ni afadhali ukamwambia Yesu maovu yako yote, ukamwambia Yesu imani yangu kweli haipo kwako. Umwambie naenda kuianza. Kama umeweka imani kwenye mali, umeweka imani kwa mtu, umeweka imani kwenye vitu, ni afadhali ukamwambia Yesu naanza upya. Na ndio ile sinodi itafanya kazi. Kuliko hivyo tutakuwa tunasema tu katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya, kumbe pale pale bado tupo. Kwa hiyo tunapoendelea na hii sinodi wapendwa, ambapo tunamuomba Yesu imani, turudi sasa. Angalia ni kitu gani ambacho kimekutenga na upendo wa Kristo. Kwenye Familia zetu imani imeshuka kwa kweli. Hilo wala hatuna haja ya kuuliza, ni kitu tunachokiona. Na ndio sababu tuko hapa. Kuna ndugu zetu wametoka ndani ya kanisa Katoliki kabisa, wameenda nje. Mimi na wewe ambaye tuna hii imani ndogo, ambaye tuko na Yesu wa Ekaristi, ni vizuri sasa tukawapeleka wote. Tumetengwa na marafiki zetu na ndugu zetu, hatuongei tena, hatupendani, hatutendeani yaliyo mema, tunachukiana kwenye jumuiya, hatuelewani katika ndoa kama ndugu. Basi ni mimi na wewe kuanza kumwambia tena Yesu, naomba imani yangu ianze tena upya. Na kitu kimoja, radical change, yani unafanya badiliko la kweli, lakini utaweza bila Yesu. Hata tungekesha hapa mpaka kesho na mwaka mwingine ukaanza bila wewe kukubali. Na ndio ile sinodi anasema katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Kama mimi kwa nafsi yangu sintataka kusema mimi niko hivi, nibadilike, bado tutakuwa tunasali tu na tunabaki pale pale. Ukiwa mgonjwa ukaenda hospitalini ukapewa dawa, pale sio daktari anayekuponya tena, ni wewe kufuata yale masharti ya dawa. Lakini una uwezo wa kuamua ukaenda ukaziweka zile dawa uvunguni usizitumie. Yesu yuko hapa, ndiye dawa ambayo tunahitaji. Naomba kila mmoja aende kwa Yesu. Mwambie Yesu, mimi ni mdhaifu. Yesu hamkatai mdhambi, anaikataa dhambi. Hata ungekuwa mdhaifu kiasi gani, kama yule mwana mpotevu alivyorudi kwa baba yake, mara moja baba yake alimsamehe. Hakumuuliza maswali mengi, hakumuuliza ulienda wapi, hakumuuliza kwa nini ulinitesa. Baba alimhurumia akamkumbatia. Na sisi tulio wa dhambi, tulio wadhaifu, tuende kwa Yesu, tumwambie Yesu tu wakosefu, atatukumbatia, ataturudishia tena imani ambayo alishatupa, tumeipoteza sisi wenyewe. Kwa dakika mbili naomba tuingie katika utulivu. Usiinamishe kichwa kwenye dawati, yani nyoosha kwa Yesu moja kwa moja pale. Ongea naye ndani ya moyo wako kabisa, mwambie Yesu, nimekaa hapa, unafahamu ndoa yangu, unanifahamu nilivyo, na ukiona usingizi unarudi, urudishe kabisa. Mwambie Yesu hapana. Kwa hiyo naomba usinamishe kichwa, we mwangalie Yesu, mweleze